Hauchezi mchezo wa bahati nasibu. Hujazaliwa kwa bahati mbaya wala kimakosa, wala hujazaliwa kwa ajali. Wazazi wako wanaweza kuwa hawakupanga wewe uzaliwe, lakini Mungu wa mbinguni yeye alipanga wewe uzaliwe. Maandiko matakatifu yanatugea ahadi za Mungu. Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi: usiogope, e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Isaya 44 ile fungu la pili. Mungu wa mbinguni kamwe hakushtukizwa kwa wewe kuzaliwa, lakini alitegemea na alipanga kabisa wewe utazaliwa. Hata kabla hujazaliwa na wazazi wako, wala wazazi wako hawajapanga wewe kuzaliwa, Mungu alishapanga wewe kuzaliwa kwa sababu alihitaji kukuumba wewe katika maisha haya ya ulimwengu huu. Mungu wa mbinguni aliumba mwili wako kwa namna ile ambayo anataka yeye iwe na kwa upekee wake. Kwa sababu Mungu aliamua kukuumba wewe, aliamua uzaliwe wapi, ukiwa na rangi ya namna gani, na zaidi ukiwa katika hali ya namna gani. Yote hivi Mungu aliamua na aliviweka kwako kwa sababu maalum. Kama Mungu ahachi nafasi kwa bahati nasibu, hupanga kila kitu kinachotokea katika maisha yako na hupanga kila ambacho kipo katika maisha yako. Kama Mungu hakosei na ana kila sababu ya kile ambacho alikiumba na kukiweka katika maisha yako. Maandiko matakatifu yanatugea ahadi za Mungu. Sikilizeni enyi uzao wa Yakobo, nisikilizeni enyi mabaki ya watu wangu Israeli. Mimi niliwatanzueni tangu mlipozaliwa, niliwabebeni tangu tumboni mwa mama zenu. Mimi ni yule yule hata katika uzee wenu, hata katika uzee wenu mimi nitawabeba. Nilifanya hivyo kwanza na nitafanya hivyo tena, nitawabeba ninyi na kuwaokoa. Isaya 46 ile fungu la 3 na la 4. Kwa nini basi Mungu afanye yote haya? Kwa nini Mungu achague kutuumba sisi? Achague kukuumba wewe? Kwa nini Mungu achague kufanya mambo yote haya katika maisha yetu? Yote haya ni kwa sababu Mungu ni wa upendo na alituumba na kutupatia vyote hivi maishani ili atupende. Hizi ndizo ahadi za Mungu katika maisha yetu.